Tuna kazi maalum, amen, kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu, kwa sababu muda umekwenda sana na wengine bado wako njiani. Karibu tuabudishe kwa ufupi, tuingie kwenye programu. Waimbaji.
Mkono namna hii. Namna hii. Tutaenda kumsifu Bwana. Hebu tumwabudu Bwana, sorry. Hebu.
Mashindano hayo tunayoanzisha ambayo tunayafungua leo yataendelea kwa muda mpaka atakapokuwa amefika mwisho. Tumepata wale vijana pure ambao tutakwenda kuwapa zawadi, na zawadi ambazo sisi tumeziandaa kama KV Production, tuliandaa kwamba tuwe na mshindi wa kwanza wa kuimba na mshindi wa pili wa kuimba na mshindi wa tatu. Hawa wote tutawarekodia nyimbo audio na tutawafanyia video. Pia tutakuwa na washindani wa maigizo. Hawa tutakuwa nao, lakini baadaye tutaweka katika makundi. Tutataka makundi tuwe na waigizaji wanne wanne. Tukishakuwa na hawa waigizaji wanne wanne, tutachukua kundi la kwanza, la pili na la tatu. Alafu hao wote tutatengeneza sinema moja ambayo itajumuisha yale makundi ya wale washindi wa makundi matatu. Alafu ile sinema tutarekodi. Baada ya hapo tutafanya uzinduzi wa hiyo sinema pamoja na hizo nyimbo ambazo tumezifanya kwa wale washindi. Alafu baada ya hapo sisi tutazitafutia soko kwenye media, tuzitangaze ili kuwatangaza vijana na kujaribu kuwasogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio malengo yetu makubwa, na hiyo ndio zawadi ambayo sisi tumepanga tuwape washindi wetu.
Kwangu mimi pia bado. Ongeza bidii.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, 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 oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Zie umechekeshwa.
Mwalimu, umeelewa? Haujaelewa? Unajua kucheka? Hebu cheka tusikie. Haya, igiza ambacho umekiandaa.
Glory, mama. Tena kutuma dukani. Nimechoka, sitaki kwenda dukani. Kila masaa kwenda dukani nimechoka. Mwanangu nenda, mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka kwenda dukani, nimechoka, sitaki. Basi kamwita Marekani, nimechoka, mimi nimechoka. Mimi sitaki kufanya kazi, nimechoka mama, mimi sitaki. Ah. Glory, mama. Kalete mayai. Mimi sitaki, nimesema sitaki, sitaki. Sitaki, nimechoka kufanya kazi mama, sitaki. Basi nenda. Na usiniite tena.
Hivyo wewe, wenzao kila siku tunaamka asubuhi tunadeki zamu zetu tumemaliza. Tumekukabidhi zamu shoga yangu wewe toka asubuhi unaonekana saa hizi. Alafu unaingia hapa unanyata.
Charles Jafet.
Wewe mke wewe unaenda wapi sasa hivi? Yaani sasa hivi.
Unasema naenda kanisani saa 2 ya usiku. Wewe rudi ndani, rudi ndani. Tena angalia wewe. Nitakupeleka kwenu.
Ndio, ndio, ndio. Sikia, tena sikiliza kwa makini, sikia. Mimi nimekuoa wewe. Tena aliyofungisha ndoa yetu ni mchungaji. Unaoniambia uende kanisani, mimi nikuelewa? Acha ujinga. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Yaani hapa nitakupiga ngumi za knock out. Umeshasikia? Front kick head. Ndio hivyo. Unasukuma, unanisukuma, unanisukuma mimi. Wewe
Igiza kitu ambacho unataka kuigiza wewe kwa mara ya tatu. Sawa. Naomba uigize unanyanyasika. Sawa. Ulikuwa unataka kuigiza kipi?
Sasa wewe unataka niende wapi? Maisha magumu. Mimi nitakufa na njaa huko majalalani. Watu wanachinja watoto sasa hivi. Angalia kama babangu amesafiri kikazi, nateseka, mimi nateseka. Mama, naomba nisamehe, sitarudia tena.
Mimi sijafanya kitu, sijafanya kabisa. Ila bado ananizusha eti mimi ndio mbaya. Mwingine anakaa. Hivi nimekosea nini Mungu wangu mimi? Nimekosea nini Mungu? Angalia mja wako. Angalia mja wako. Ni nini?
Nimeona unajitahidi, unanyanyasika na mama wa kambo, lakini sura yako inaonyesha kama una furaha.
Ikiwa bado matendo yako hujabadilisha, ulevi kwako sawa sawa na uongo pamoja wizi uasherati haujaviacha, badili.
Wa mtaa huu. Kwa hiyo naomba bana nikute ule mzigo umeandaa mifuko miwili ya ngano naipitia. Alafu kingine mimi nakuja, mimi ni afisa, ni heshima, unasikia? Kwa hiyo naomba tuheshimiane.
Mimi naona kama bado sawa, lakini kama utajitahidi kufanya mazoezi, kama una nia kweli ya kuwa mwigizaji, naamini unaweza ukaweza baadaye, ila kwa sasa hivi naona bado kidogo, sawa, ila jitahidi kufanya mazoezi utakuwa mzuri.
Sasa mimi na mihangaiko yangu, mimi na mihangaiko yangu leo.
Ndio mihangaiko, mtangulize Mungu kwanza. Kwa nini wewe kila siku unahangaika wewe tu? Kwani wangapi wanahangaika na hawana chochote? Mtafute kwanza Mungu. Kwani unataka kila mtu amtafute Mungu? Ukimtafuta wewe inatosha. Niache bwana, utajua mwenyewe. Ah, Mungu akusaidie.
Sawa, mmejitahidi kwa kiwango chenu, lakini kwenye kuigiza kuna kusikilizana. Yaani huyu akiongea anamsikiliza mwenzie, mwenzie anamjibu mwenzie. Sawa, mnajitahidi, mmejitahidi.
Nini babangu? Nimekukosea kitu gani babangu? Sawa. Najua haki zangu zote hujanipa, hujanisomesha shule, hujanipeleka kanisani nikiwa mdogo. Hayo ni makosa yako baba, sio mimi, ni makosa yako baba. Ungenipeleka kanisani leo mimi nisingemjua, nisingekuwa naenda kanisani leo, lakini hata nikienda kanisani sielewi kitu kwa sababu hujanipeleka tangia mdogo baba. Hapo sasa hivi unaniambia nafanya mambo ya.
Jessica, baba mama. Nenda kaniletea juisi. Lakini kila siku napenda juisi. Wewe ni mtoto mkubwa mzima unapenda juisi. Jessica, baba mama. Nenda kaninunulie mandazi. Kila siku napenda mandazi. Usipike ugali ule jioni. Jessica, baba mama. Nenda kaniletea kiti. Kila siku nataka kukaa. Niko umesimama.
Hata uhai huu sikustahili, ninakushukuru Mungu tena sababu Ya vingi, hata nikiwa na sali, unajua na maanisha, si kwamba ati nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Bwana ningekulipa nini ulikonitoa?